Lakini napata habari, nasoma magazeti, nasoma kwenye mitandao, na nyinyi mtakuwa mnafahamu zaidi pengine kuliko mimi. Kauli mbiu ziko nyingi. Wanasema piga kura, linda kura yako. Ukiambiwa kaa mita 200, mwambie njoo ukae wewe. Kama unapapenda hapa. Na kuna wengine wanasema Oktoba tunatiki. Kumbe wako wengi. Na wengine wanasema no reform no election. Sasa kauli hizi ziko za namna mbalimbali. Lakini jambo la kutia moyo ni kwamba, na nachoweza kuambia Watanzania wenzangu, itakapofika wakati wa kupiga kura hiyo Oktoba kwa tarehe itakayotajwa na tume, akili za kuambiwa changanya na zako. Wanasiasa watasema mengi, sijui kama na mimi nitapata nafasi ya kupiga debe. Lakini hilo utakayosikia mengi, fanya uamuzi wa busara ili nchi yetu ipate viongozi watakaolitoa taifa letu hapa na kupeleka mbele kwenye maendeleo makubwa zaidi, kwenye amani na kwenye utulivu. Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu, yapo mengi yanayosemwa kuhusu sheria ya uchaguzi, sheria za uchaguzi na Tume ya Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Japokuwa mimi sio wakili msomi, alafu na nyie wanasheria wa ajabu kweli. Yaani nyie tu ndio mnajifanya mmesoma. Sisi wengine mimi ngwini proper, eh? Lakini na mimi nimesoma. Ila nyie pekee yenu tu wakili msomi. Learned brother, sawa? Na sisi tumekubali. Hatubishani kwenye hilo.